Yeah, bwana HAS_BILLION na Bengo TV, ngoja kwanza tuzungumze naye japo analialia kidogo hapa. Tuzungumze naye kwanza. By the way, HARMONIZE, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapa, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na HARMONIZE?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza? Furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na HARMONIZE kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini, siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
HARMONIZE amekupa chance ya kwenda naye Mwanza, lakini pia baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour ambayo ameipanga inakuwa bonge la tour. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye alikuwa anakutukana? Uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu wamekutukana sana kwa sababu umechora TATTOO ya HARMONIZE.
Naambia tu kwamba yani la si niwaambie nini Mungu wangu. Hata cha kuongea ni kwanza siwezi kuongea kwa muda huu.
Huwezi kuongea. Bwana Mwanabengo TV na HBTV of course, mrembo ameshafika kwenye studio za Konde Gang of course, na ni Konde Gang HQ. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yataenda kujitokeza mara baada ya hii, kwa sababu HARMONIZE amesha promise ya kwamba atakuwa naye na atasafiri naye pia mpaka kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ambayo unaifahamu jijini Mwanza na sehemu zingine pia atakuwa yuko pale. Kwa sasa hivi yuko studio, ningetamani tuweze kuwaacha tuendelee na mambo mengine pia. So stay tuned tukiwa tunaondoka kutoka kwenye studio za Konde Gang HQ.
Mwana HAS_BILLION huu tunauita ushabiki wa kweli, ushabiki wa watu ambao wameamua kuweka rasmi kwa watu ambao wanawapenda, na of course moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwa na ushabiki ule wa kweli mioyoni mwao basi ni Lei. Namzungumzia Leila ambaye jana tulipata nafasi ya kuweza kukutana naye mara baada ya mashabiki wengi wa HAS_BILLION kutuambia kwamba wanahitaji kumwona Leila, wanahitaji kuhakikisha kwamba anakutana na HARMONIZE. Basi sisi tukapambana kuhakikisha kwamba tunamkutanisha na HARMONIZE. Ilikuwa ni majira ya usiku sana, raundi saa 3 za usiku, tukabidi tu tuweze kupambana mara baada ya kumpata Leila. Tukasema ni lazima tumpeleke mpaka Konde Gang aweze kutimiza ndoto zake za kuonana na HARMONIZE. Lakini pia ni kwa sababu HARMONIZE alikuwa ameshampost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nikasema sina budi kuhakikisha kwamba kila mwana HAS_BILLION ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa HBTV basi anapata kile ambacho Leila alikuwa amekifanya mara baada ya kuweza kukutana na HARMONIZE. Unaambiwa bwana, jana ilikuwa ni noma sana. Kwanza Leila alikuwa ananiambia kwamba hawezi kulia, yani ni mwanamke ngangari shupavu ambaye atakapokutana tu na HARMONIZE yeye atahakikisha kwamba hali anakuwa ngangari, lakini anaonyesha tu furaha yake kwa HARMONIZE na anatimiza ndoto zake za kuja kuwa sehemu ya Konde Gang. Sasa jana tumefika naye kwenye makao makuu ya Konde Gang. Leila kitendo cha kumwona HARMONIZE akaishiwa nguvu, akadondoka chini, akalia sana. HARMONIZE kabidi aweze kumpokea, kumnyenyua, kumbembeleza ili aweze kukaa sawa, then story ndo zianze kupigwa. Sasa ilikuwa ni moja kati ya good time kwa siku ya jana ambayo tuliipokea. Nadhani mwana HAS_BILLION ambaye ulipata nafasi ya kuweza kuitazama video ile ama ambayo unaitazama hii video right now, basi unaweza ukawa ni shahidi mzuri tu ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo mtu akivitimiza ni lazima furaha sometimes ivuke viwango, ni pale ambapo huwa anakutana na mtu ambaye ni wa ndoto zake. Ni moja kati ya vitu ambavyo lazima mtu anapokuwa amevitimiza mambo kama hayo lazima atokee kwenye maisha yake. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuachana na Leila, kukusogezea shabiki mwingine ambaye ametuandikia kidogo lugha na lafudhi ambayo kuna ugumu wa kuweza kuisoma, lakini nitaisoma kwa sababu hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Ni dakika kama 45 tu ambazo zimepita, naye anaonesha mapenzi yake ya dhati kwa ajili ya HARMONIZE. Ukienda kwenye YouTube channel ya HBTV basi utakutana na hii comment, na kwenye hii video ambayo unaitazama ndipo ambapo mimi nakusomea hii comment. Yeye ameandika hivi, ameandika kwa kukosea kosea, sijajua ni mtu kutoka nchi gani, lakini nakusomea uone namna ambavyo ana mapenzi ya dhati na HARMONIZE. Naye pia amesema hivi, hi congratulations, akaweka emoji ya kupiga makofi, akasema HARMONIZE Konde Boy, Ninapenda kusema salamu zangu kuwa wazee wako pamoja na wewe mwenyewe Harmonize, Konde Boy, Jeshi of the World, and by good history yako Harmonize, unapenda watu na inamaanisha kwamba unapenda watu mbalimbali ama mtu mbalimbali, ndiyo maana familia yako hainaga matatizo. Unaheshimu watu na ninasema kwamba wewe unaheshimu watu na ni mtu ambaye unapenda watu na unakumbuka ni wapi ulipotoka. It is so very very far. Hakika kukufikia wewe Harmonize boy, ninahakikisha nitakufikia kivyovyote vile bila wasiwasi watu wote, na nina uwezo wa kuambia kwamba bila shida yoyote, ila mtu anafika kwako for BC, yani to see you. Kidogo hapa tunapata shida kuweza kuyasoma maneno kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye haongei Kiswahili vizuri, lakini anajitahidi kuandika kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mahaba yake kwa Harmonize ni makubwa sana. Anasema hivi: mimi watu wanatoka mbali kuja kukuona kutoka sehemu mbalimbali. By next time, kwa upande wangu nitakapofika hapo Tanzania, Dar es Salaam, nitapenda kuhakikisha kwamba ninakuona wewe macho yangu uso kwa uso, wewe pamoja na Watanzania wengine ambao wamekuwa wakikupenda wewe. Lakini pia aliweza kuandika kwamba by the way, mimi natoka huku kwetu nyumbani Switzerland. Nadhani tunaweza tukawa tunaona sasa ni Mswitzerland ambaye ameandika ujumbe, anasema ninatoka nyumbani kwetu Switzerland, yani Swedish country words, lakini pia hongera sana sana na kivovote vile una welcome watu na unasema wewe ni mtu kutoka mbali mbali na bila tatizo lolote vile. Mie wakati nikitaka kufika hapo kwenu nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, nitahakikisha ninapata nafasi nzuri ya kuja kukutana na wewe. Anasema nitahakikisha napata nafasi ya kuwa nikipata nafasi nzuri kuwa to be meet you itakuwa poa kabisa na to be fantastic kivovote vile, lakini bila kukuona wewe I say nitakuja kuwa mtu ambaye sitokuwa na amani kabisa. Ninakupenda sana Harmonize, mtu wa watu. Allah akupe wepesi. Hakika wewe ni mtu ambaye unatakiwa kufika mbali sana. Excuse me, na mie nikifika hapo kwenu ningependa nikuone kwa macho yangu. It is mine to be seen. Yani hivyo akawa anasema kwamba Harmonize Konde Boy, but mie ninasema Kiswahili yangu sio kizuri chana. Anasema ni kidogo but mzuri kidogo, hivyo hivyo tunaelewana. So ni moja kati ya vitu ambavyo ana show live kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anaashiria mapenzi na mahaba juu ya Harmonize. So mwana HAS_BILLION ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Ameandika mambo mengi sana, lakini najitahidi kusoma, anajua Mungu tu kile ambacho nakisoma. Lakini pia ameendelea kusema kwamba kwa hapa ambacho amekiandika anasema by the way, mimi ninakuona by the video music yako and very very cool. Also sometime kama niko home free time na kusikiliza video zako, music yako na zinginezo pia from the YouTube world. Yani nakupenda Harmonize kuliko maelezo. Mwana HAS_BILLION nimelainisha kidogo Nimelainisha kidogo kile ambacho alikuwa amekiongea yeye, lakini uhalisia ni kwamba Harmonize amepata shabiki mwingine kindakindaki ambaye anampenda na ambaye anaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ana mahaba ya kweli na yeye. Na kazi yangu mimi nitakuwa ninahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachokusisitiza wewe ni kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili nizidi pia kukupatia hizi update ambazo mimi nitakuwa nasogeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho alikifanya Leila mara baada ya kuweza kukutana na Harmonize, mimi naomba nikuache mara baada ya kumsikiliza huyu shabiki mwingine mpya tena kutokea Switzerland ambaye ameandika ujumbe mzito kwa vile alivyoweza kujitahidi sana kuhakikisha kwamba anafikisha huo ujumbe kwa Harmonize. Nina uhakika umeusikiliza na umeelewa. Sasa tungane moja kwa moja kusikiliza kile ambacho Leila pamoja na Harmonize walikifanya mara baada ya Leila kukutana na Harmonize.
Dada watu analia mpaka sasa hivi da. Bwana, hebu sikiliza, angalia binti wa watu ambavyo anampenda Harmonize, namna ambavyo amefurahia kuweza kumuona kwa mara ya kwanza kabisa na kutana naye. Cheki, hayo ndo mahaba, Hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Unaweza kuona kwa namna gani mpaka sasa hivi bado dada watu analia. So unaweza kuwa unaona namna gani Mwana Mbengo TV, Mwana HB TV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya HARMONIZE, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo HARMONIZE ana show love kwa shabiki yake na namna gani pia ambavyo binti ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ana show love kwa ajili yake.
Twende Mwanza, Kahama na Shinyanga. So we can have time to spend together. Come on. Don't cry, man. Don't do that. Don't do that. See, I do appreciate. I do appreciate for what you did to me. It means a lot to me. You don't need to cry, man.
Jamani, siamini.
You don't need to cry. You don't need to cry, man. I do appreciate. I do appreciate. Konde Boy is for you. Konde Gang is for everybody.
Asante Mungu.
Karibu. This is your house. This is your home. Feel free. Sikia uko home. Somewhere ongea basi na Chopa basi organize city yake kwenye tour basi. Twende Mwanza, Kahama na Arusha. Nani? Shinyanga. Yeah. So we can have more time to spend together. Yeah. Don't worry, mama, all right? I got you. Jimmy, what going on, my nigga? You're fine. Yeah, man. Karibu mzee. The black and jeans. Oh yeah, I might look handsome. Ila mapenzi yanitesa na serikali haiingilii chochote.
Oh, fresh picha naye.
Picha, eh? Yes, sir. That's my lovely CC. Tell them this is family thing, you know?
Wacha atatusumbua mtaani huyu. Yeah, bwana SB na Bengo TV, ngoja kwanza tuzungumze naye japo analialia kidogo hapa. Tuzungumze naye kwanza. By the way, HARMONIZE, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record it. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapa, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na HARMONIZE?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza, furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na HARMONIZE kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini. Siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani kwamba siamini kama nimekutana naye.
HARMONIZE amekupa chance ya kwenda naye Mwanza, lakini pia baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour ambayo ameipanga inakuwa bonge la tour. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye alikuwa anakutukana? Uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu wamekutukana sana kwa sababu umechora TATTOO ya HARMONIZE.
Naambia tu kwamba yani la sijui niwaambie nini Mungu wangu. Sina hata cha kuongea, ni kwanza siwezi kuongea kwa muda huu.
Huwezi kuongea. Bwana Mwanambengo TV na HB TV of course, mrembo ameshafika kwenye studio za Konde Gang of course, na ni Konde Gang HQ. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yataenda kujitokeza mara baada ya hii, kwa sababu HARMONIZE amesha promise ya kwamba atakuwa naye na atasafiri naye pia mpaka kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ambayo unaifahamu jijini Mwanza na sehemu zingine pia atakuwa yuko pale. Kwa sasa hivi yuko studio, ningetamani tuweze kuwaacha tuendelee na mambo mengine pia. So stay tuned tukiwa tunaondoka kutoka kwenye studio za Konde Gang HQ. This is how it is. Mrembo amelia sana mazee. Yaani mrembo anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli na HARMONIZE, lakini pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda HARMONIZE. Dada maskini, usilie basi.
Siwezi.
Huwezi kuongea. Lakini ameshakuahidi ya kwamba utaenda na wewe, si ndio?
Yeah.
Ndoto yako imetimia.
Nashukuru.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba da, I say huyu dada bwana anajidhalilisha, anajiona kama vile yeye kashafika, sasa hivi amepata nafasi ya kutimiza hilo lengo. Hebu ambie neno moja tu.
Mimi naambia tu kwamba ndo nishafanikiwa, watabaki kuongea tu.
Tabaki kuongea.
Bwana Mwana HAS_BILLION anakuambia ameshafanikiwa na watabaki kuongea. Kama hivyo mnavyomuona, tunatoka kwenye ofisi za Konde Gang na ni moja kati ya vitu ambavyo amevitimiza kwa upande wake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea safari pia ambazo atakuwa anazifanya kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea pia Mwanza. Niko na the big boss, ngoja tuongee naye kwanza. Boss, unajisikiaje unaona kijana ambaye una manage ama ambaye unakaa naye kuhakikisha kwamba muziki wake unapenya, anakuwa na watu wanaompenda design hii?
Nakwaje? Nafurahi kuona msanii wangu anapendwa. Na tunaomba Mungu siku zote iwe hivi hivi kwa sababu Konde Gang is for everybody. Yeah.
Unamwahidi nini kwenye safari ambayo anaenda kuifanya, kwa sababu tayari HARMONIZE ameshampa ya time ya kwenda naye?
Huyu ameshakuwa family, kwa hiyo hapa ipo nyumbani, tutakuwa naye nyumbani na nyinyi wote najua tutakuwa pamoja. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nakubali. Mwambie kitu kimoja, huyu ndo manager bwana, ndo miongoni mwa watu ambao wanasimama na watu hapa Konde Gang. Unamwambiaje kakako?
Naambia tu kwamba nawapenda, nampenda pia nawapenda wote Konde Gang. Yeah.
Hujamwomba hata namba, tukitoka hapo utawasiliana naye vipi sasa? Utaki namba? Yeah, okay, sawa, nadhani tutaipata tu bro. Hongereni sana bwana, nimeona kazi ambayo mnaifanya mpaka mashabiki wanapenda kiasi hiki.
Tunashukuru sana na tunashukuru na nyie kwa sababu bila nyie tusingemuona. Tulimuona kuanzia kupitia nyie. Tunashukuru sana, endelee kutusupport. Tuko pamoja. Konde Gang is for everybody. Konde Gang is for you.
Noma sana, nakubali. So Mwana Experience hicho na Mwanambengo TV hicho ndio kitu ambacho kinaendelea tukiwa maeneo ya Konde Gang HQ. Nadhani tuachane na brother and then tuendelee na safari zetu zingine. Next time pia tutahakikisha kwamba tunawaleta kwa ajili yake yeye kuhakikisha anaenda Mwanza. That is how it is. Au
Kama kawaida tutakuwa pamoja.
sijui kabisa.
Yes. Usijali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.